MBTV, dira ya maisha yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda nikupatie kisa chenye hekima na busara, bila shaka kitakufunza. Kuna vijana wawili walikuwa wanatafuta kazi, wakaweza kutuma maombi yao kwa kampuni fulani ili wapate kazi, na bosi wa kampuni akasema, sawa, naomba tukutane katika hoteli fulani, nitawafanyia interview, na atakayepita nitamwambia hapo hapo amepita na ameshapata kazi. Hawa vijana wawili wakaja hiyo hoteli wakaingia. Bosi akaagiza chakula ili wale. Basi wamekula. Baada ya kumaliza kula, akamwambia kijana mmoja, wewe ushapata kazi, na mwingine, wewe hauna kazi. Akashangaa, wewe umesema utakuja hapo tufanyie interview. Interview gani hiyo? Haujatufanyia, lakini tayari ushachagua mwenye kumpa kazi na asiyepata kazi. Akajibu akasema, nimeshawafanyia interview tayari. Interview ipi hiyo? Interview yenyewe ni chakula kilipoletwa, mmoja aliagiza moja kwa moja chumvi akaongeza kwa chakula, na wa pili alikula kwanza kile chakula kisha baadaye akaongeza chumvi. Hii ikampatia huyu bosi mwenye hekima na busara kwamba huyu aliyoonja kisha akaongeza chumvi ni mtu mzuri sana, kwa kuwa kwanza yatambua bidii ya yule aliyotangulia kufanya jambo, kisha pale anapoona kuna mapungufu, basi yuwazidi kuondosha tatizo na dosari ile mapungufu. Lakini huyu mwingine hajatambua bidii ya yule aliyepika, moja kwa moja chakula lilipokuja tayari yeye ameagiza chumvi kuongeza. Jambo la pili, huyu ambao kwamba ameonja chakula kisha baadaye akaongeza chumvi, ilikuwa anaongea na watu vizuri, bosi ongea naye vizuri na mawaita ongea naye vizuri. Lakini huyu mwingine alikuwa akiongea na bosi vizuri na mawaita akiongea nao vibaya. Ndio bosi akasema, wewe unifai kwa sababu wewe unamheshimu mtu ambao kwamba una maslahi na yeye, na usiokuwa na maslahi na yeye hauna heshima na yeye. Kwa maana hiyo ndo mmoja akapita, mwingine akafeli. Bila shaka ukiwa na hekima na busara, Allah atakutilia taufiki kuweza kuchanganyua na kuweza kutofautisha baina ya mtu mzuri na mbaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
MBTV, dira ya maisha yako. Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.